Okay, bwana, miongoni mwa vitu ambavyo timu nyingi huvitumia katika kusaka zile saini, lakini pia nadhani unakuwa unafahamu kwamba tunaelekea katika lile dirisha kubwa ambalo lilikuwa likisubiriwa kwa hamu kweli kweli la usajili. Miongoni mwa michuano ambayo hutumika kuangaza ama kuwapata nyota ambao watasaidia katika vikosi mbalimbali vya timu mbalimbali ni michuano hii ya Klabu Bingwa Afrika ambapo tumeweza kushuhudia ikiendelea na sasa tukiwa katika hatua za robo fainali katika michuano ya Klabu Bingwa Afrika pamoja na shirikisho, ambapo wawakilishi pekee wa East Africa tunafahamu kwamba ni Simba Sports Club pamoja na Yanga, ambapo Yanga wao wakiwa na matokeo sasa hivi ya 2-1 ambao waliweza kuyapata ugenini dhidi ya Rivers United, na Simba Sports Club matokeo ambayo waliweza kuyapata nyumbani ya bao 0-1 dhidi ya mabingwa watetezi Wydad Casablanca. Sasa kumekuwa na tetesi mbalimbali ambazo zilikuwa zikisambaa kwa kasi kweli kweli kutokana na kiwango ambacho ameweza kukionyesha mchezaji Jean Otto Baleke katika michuano hii ya Klabu Bingwa Afrika, na Wydad wameonyesha kuvutiwa kabisa na kiwango cha mchezaji Baleke, na wameweza kusema kwamba wako katika hatua za kuhakikisha wanausaka ama wanaisaka saini ya mchezaji Baleke. Sasa baada ya kuenea kwa taarifa hizo, Baleke ameweza kujibu na kuconfirm kupitia ukurasa wake wa Twitter na kusema kwamba yupo tayari kwa lolote na kwa timu yoyote ambayo atakuwa ama anaweza kupata nayo manufaa ya kifedha, maana mpira ni ajira kwake, yeye anaangalia fedha. Lakini pia timu yoyote ambayo itaweza kuterminate mkataba ama kuvunja mkataba na timu ya Simba, yeye yupo tayari. Sasa majibu hayo Simba Sports Club, ukiwa kama shabiki wa Simba Sports Club, sijajua unayapokeaje? Luka katika upande wa comment section uweze kutuachia maoni yako kuhusiana na issue hii nzima. Asante sana, I'm out. Ciao.